Hii sekta ya mafuta ya kula ndio namba 2 kwa kutumia pesa zetu za kigeni baada ya mafuta haya, mafuta ya petroli. Na sisi kama nchi tuna fursa kubwa sana ya kuweza kuzalisha mafuta yetu wenyewe ya kula, lakini pia tukazalisha kwa ajili ya kupelekea majirani zetu kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini pia kwenye jumuiya ya nchi za Kusini, SADC. Kwa hiyo kuna kila sababu, kama tukiweza kuwa na mikakati sahihi, kuna kila sababu ya kuamini kwamba tutafanikiwa sana kwenye hii sekta. Na kila kitu kipo, ardhi tunayo, hali ya hewa nzuri tunayo. Kuna hizi changamoto kwa mfano za mbegu. Kuna watu wa mbegu hapa. Ile process ya kucertify mbegu saa nyingine inakuwa na mlolongo mkubwa sana. Tuangalie namna gani tunaweza kuspeed up ile certification. Nasema hivyo kwa sababu gani? Sasa hivi kwa sababu ya technology unakuta mbegu ambayo imezalishwa leo, kama utachukua miaka 3 kuicertify, by the time una certify tayari ile mbegu haitumiki tena, imeshazalishwa mbegu nyingine ambayo ni nzuri kuliko ile ambayo unataka kucertify. Kwani lazima sisi wenyewe tujipange, tuangalie namna gani tunaweza kuspeed up ile certification, mambo ya financing, mambo ya extension. Kwa hiyo mimi nachoomba kwenye hii workshop tujaribu kuangalia ule mlolongo mzima wa thamani wa hii subsector ya sunflower, kusudi kama kuna mambo ambayo tunataka serikali, kama ni ya kisera, kama ni ya kimaamuzi, tuweze kuzungumza na serikali kusudi wao waweze kutekeleza haya mambo.
Tanzania ni karibu nchi ya 10 katika uzalishaji wa zao la alizeti. Nafikiri taifa kubwa ambalo linazalishwa kwa wingi ni Ukraine ambayo ni Urusi. Sasa kwa Tanzania sisi hili zao limeonekana kama ni zao la muhimu kwa ajili ya kuwapatia wananchi mafuta ya kula. Na ukumbuke kwamba tunatumia karibu bilioni dola 230 kuagiza mafuta kutoka nchi za nje. Sasa hili tumeliona na ndio maana tunahamasisha wakulima watumie mbegu bora waweze kuongeza uzalishaji. Sasa utafiti huu unaratibiwa pale Naliendele ambako ni Mtwara, taasisi ya utafiti inafanya utafiti wa mbegu za mafuta pamoja na ufuta, karanga pamoja na alizeti. Tangu tulikoanza nafikiri tuna mbegu moja ambayo inaitwa Record. Sasa hii Record inazalishwa na wakala wa mbegu za kilimo wa taifa ASA ambao wako Morogoro, ndio ambao sasa hivi wanatoa. Hii mbegu ina mafuta mengi na inaweza kuzaa vizuri sana. Tatizo ambalo tunaliona wakulima ni kwamba wanarudia rudia mbegu ile ile, kwa maana kwamba wanajitunzia mbegu zao. Sasa sisi tunashauri watumie mbegu bora ambayo imethibitishwa, ambayo ni certified. Sasa ile inakuwa kwamba haichukui magonjwa. Maana unapolalisha ile mbegu kila mwaka unaitumia, kunakuwa na magonjwa mengine yanazidi kuongezeka katika ile shamba. Sasa upatikanaji wake ni kwamba hawa ASA ndio wanaotusaidia kusambaza hii mbegu, lakini hii mbegu haipo kwa nchi nzima. Tunachotoa halmashauri, kuna vikundi vya wakulima wanazalisha mbegu ya daraja ya kuazimiwa au QDS. Kwa hiyo kama halmashauri zitasupport hivi vikundi, inaweza kuwa mbegu hii ikawa nyingi. Lakini serikali haikufanya hivyo tu. Kuna makampuni ambayo yameruhusiwa kufanya utafiti na yamekuja na mbegu mpya ambayo imeingizwa hapa nchini. Nafikiri kuna Sunflower Development Company hapa Tanzania, kuna aina kama mbegu mbili za hybrid zimekuwa introduced. Alafu kuna Advanta Seed Company na wenyewe kuna mbegu aina mbili. Sasa mbegu hizi ni hybrid, zina uwezo mkubwa wa kuzaa karibu tani 2.5 katika hekta moja, na vile vile zina mafuta mengi. Kwa hiyo naomba wale ambao wana uwezo wa kununua hizi mbegu wazinunue, lakini wakati serikali inafanya utaratibu wa kupata mbegu nyingine ambayo itakuja kusaidia hii mbegu ya Record. Pale Naliendele tunaendesha utafiti huu na tunaendesha utafiti kwa kushirikiana na vituo vingine vya kitaifa vinavyofanya utafiti hapa nchini. Kwa hiyo tunapeleka hizo mbegu, tunazitest, tunaangalia na mpaka sasa hivi kuna aina mbili au tatu. Tunategemea pengine mwaka huu tunaweza tukatoa pendekezo kwa kamati ya mbegu ya taifa kwamba ziweze kuingiza katika utaratibu wa kuzalisha mbegu bora ili kumsaidia mkulima aweze kuongezea zaidi ya ile rekodi tulionayo, tupate aina nyingine. Kwa sababu kutegemea mbegu moja aina moja ni hatari sana, kwa sababu kuna mwaka mwingine inaweza kuwa kuna magonjwa mengi au kuna mwaka mwingine kunaweza kuwa na ukame. Kwa hiyo wakulima wakiwa na uwezo wa kuchagua aina gani ya nani, sasa hivi hawana choice kwamba kuna aina moja tu Record, pengine na kuna mbegu nyingine inaitwa Kenya Fedha ambayo inasambazwa na Kibo Seed Company. Hizo ndio ambazo zinaweza zikarudiwa. Na tunachosema kwamba mkulima akipata mbegu bora Kama hiyo ya record ambayo ni OPV. Kwa hiyo anaweza akairudia angalau mara moja mara mbili, lakini mara ya tatu na apate fresh mbegu mpya au mbegu aina nyingine ambayo anaweza akaendelea kuzalisha. Kwa hiyo tunachoweza kusema kwamba wakulima wana option ya kuweza kupata hizo hybrid seed ambayo nimesema kuna Haisam inaitwa Hysun 33 ambayo inasambazwa na Biotrade Tanzania Limited, inapatikana hapa Dar es Salaam, sijui wakala wao kwa wapi, lakini hiyo mbegu imeshaanza kuuzwa huko madukani. Lakini ASA au wakala wa mbegu za kilimo wa taifa wanasambaza mbegu aina ya record ambayo ni certified au iliyothibitishwa.
Sunflowers is really the chance to economically develop through market integration. And this is why we see also here the biggest potential to show evidence on that there's a huge potential to develop. And this is what I give you right now in the platform here is only what I can repeat from my colleagues here from Tanzania, from Kamaldeen Mutabazi, from Frederick Kamya, from Swai. I can repeat it only what this kind of discussions was ongoing here. But it is therefore, and this is therefore the series what we have, it is the third workshop we have. Some of you have been there, were there in the first workshop, others maybe not, others are maybe also new here, but this is just to bring this or to re-reel this again, this high relevance of sunflowers in the Transec on the one hand side, and also you're highly relevant here. That means you're the expert, you do this project and you do this round table, we cannot call it round table or expert discussions in this workshop, to connect, to come up with a catalog of needs that we try to then bring to the policy level. And this is one exercise what we do here in this project of upscaling. And we try to test the upscaling together with you. And this is very important. It is not just an exercise for the project, it is a real life experiment that we try to reach the higher level at a policy level and to say, yes, these are the needs from the sunflower value chain, these are the needs, what we need, and this is how we would like to reach in the project this policy level, a higher policy level that we can feed policy on from the ground, the needs from the ground we would like to collect, the needs from the business world we would like to connect, for the processors we would like to connect, and the needs also for the policymakers who are also sitting here in terms of better understanding in a mutual way or in a multi discussion way that we see, yes, these, you are the actors here, and you should say in an open and honest way what is needed. And then at the very end we can say, yes, we bring this, or ACT is here our best partner to do this, these requirements towards a higher level. And this is why we are here, this is a motivation, and this is our mission. And therefore, I just invite you for an open discussion, for a really honest discussion and a very lively discussion, because at the very end we will have the results in day or workshop number 3, and we will meet again. And this is a continuous process what we are doing, and we would like to have a good documentation.